Nadhani hapa sasa wale watu ambao mlikuwa mna doubts yale maneno ambayo Diamond Platnumz aliyazungumza siku chache zilizopita kwamba yeye mziki anaujua vizuri na ataendelea kuwepo hapo alipo nambari moja mpaka pale ambapo pengine atakapotaka Mwenyezi Mungu na sio binadamu yoyote. Hapa sasa wale watu ambao pengine mlikuwa mna doubts hayo maneno, mnaweza mkawa mmepata jibu kwamba mwamba kweli mziki anaujua vizuri baada ya kutoka kufanya vizuri sana. Unajua kuna ile kufanya vizuri na kufanya vizuri sana. Ametoka kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Bongo Flava kabisa, pure Bongo Flava, aliyomshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue, na izungumzia Mapose. This time around amejump kwenye mapiano, amekuja na ngoma yake ya mapiano Komasava aliyoshirikisha Chley Nkosi pamoja na Khalil Harisson aliyetoka kufanya vizuri na Jealous. Right now Komasava ni kama anthem sio tu ya hapa East Africa bali Afrika nzima na duniani kote kwa ujumla. Nilikuwa napitia zile challenges kwenye mtandao wa TikTok ya ngoma hiyo. I say watu kutoka Munich unaona wanafanya challenge, watu kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, South Africa, Nigeria, watu kutoka sijui Marekani na sehemu nyingine kadha wa kadha. Ni challenge zimekuwa kutoka nchi tofauti tofauti. So hii ngoma na itabiria kufanya makubwa zaidi hata ya Shuu iliyofanya vizuri kimataifa mwaka jana. Shuu ilikuwa miongoni mwa mapiano bora 5 kutoka hapa barani Afrika ambazo zilitoboa kimataifa zaidi. So hii sasa Komasava na itabiria makubwa. Kama ndani ya muda mfupi tu hivi imeweza kusumbua na kuwa kama anthem sio tu hapa barani Afrika bali hata nje ya mipaka ya bara hili la Afrika, basi naitabiria makubwa. Ngoma inachezeka, lakini pia imegusa watu kutoka mataifa tofauti tofauti kulingana na lugha ambazo zimetumika humo ndani. Komasava ni Kifaransa, right? Ni kama anasalimia ni salamu, lakini pia kuna muda anasalimia Kiswahili, kuna muda anasalimia Kizulu, kuna muda anasalimia Kiindia ile namaste, lakini pia kuna muda anasalimia Kichina. So imegusa watu wa mataifa tofauti tofauti. That's why imeweza kupenya kiurahisi zaidi kwenye watu wa mataifa tofauti tofauti. Right now ndo ngoma inayoshika nafasi ya kwanza kwenye digital platforms hapa nchini Tanzania na nchi nyingine kadha wa kadha. Lakini pia ndiyo ngoma inayoongozwa zaidi right now kupigwa kwenye club mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. I mean, nje ya mipaka ya bara hili la Afrika. So tusubirie tuone itafika wapi, lakini nahisi inaweza ikafanya maajabu makubwa zaidi kuliko hata Shuu ilivyosumbua last year. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.